Nimestushwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosoma ile hotuba kuongeza shilingi 382 kwa kila kilo ya gesi. Sasa hapo nikaanza kujiuliza, unapoongeza mapema namna hii na watu wamehamasika, watu wanaanza kutumia magari yao, wanabadilisha, na kubadilisha ni gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia shilingi milioni 2, milioni 3, hata kwa malori milioni 10. Watu wameanza kuhamasika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamehamasika kuinstall. Tunatakiwa tutoe hata incentives, tuweke ruzuku ili wananchi waweze kuweka kwa gharama ndogo, ili gesi yetu iweze kutumika na inunulike, itumike vizuri. Tutakuwa kule tumewanyima kazi, kwa sababu kule tunavyopeleka dola tunanunua mafuta, wenzetu wanaendelea kuwa na viwanda, vijana wanapata ajira na kadhalika. Sisi huku vijana hawapati ajira. Nani vifaa vya kuweza kutumia gesi kwenye magari yao. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba hili ni jambo zuri sana na linafaa kwa nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatuagizi gesi nje. Gesi inapatikana nchini mwetu, na kama inapatikana nchini mwetu ina maana kwamba hatutatumia dola kwenda kununua mafuta huko nje. Nimestushwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosoma ile hotuba kuongeza shilingi 385 82 kwa kila kilo ya gesi. Sasa hapo nikaanza kujiuliza, unapoongeza mapema namna hii na watu wamehamasika, watu wanaanza kutumia magari yao, wanabadilisha, na kubadilisha ni gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia shilingi milioni 2, milioni 3, hata kwa malori milioni 10. Sasa kwa mtu anayenunua gari akatumia mafuta haingii hizo gharama. Sasa huyu anayetumia gesi ataingia kwanza hizo gharama za mwanzo za vifaa vya kuwekeza kwenye matumizi haya ya gesi. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunatakiwa tutoe hata incentives, tuweke ruzuku kwa vifaa vinavyoletwa kwa ajili ya kuweka kwenye magari yale, ili wananchi waweze kuweka kwa gharama ndogo, ama kama ni ruzuku basi waweke kwanza, ili gesi yetu iweze kutumika na inunulike, itumike vizuri. Sasa ikitumika hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumeweza kufanya kazi kubwa. Kwanza tutakuwa kule tumewanyima kazi, kwa sababu kule tunavyopeleka dola tunanunua mafuta, wenzetu wanaendelea kuwa na viwanda, vijana wanapata ajira na kadhalika. Sisi huku vijana hawapati ajira kwa sababu gesi yetu hatuitumii vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mteja wa gesi TANESCO, lakini tukifanya hivyo Watanzania walio wengi, magari ya serikali na magari mengine watakwenda kutumia gesi yetu vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tumeacha kuagiza mafuta nje, lakini sisi wenyewe dola tunaipata kwa shida. Yaani uuze korosho, uuze tumbaku, uende ukachimbe madini, uende kufanya utalii, vitu vyote hivyo vinatufanya tutafute dola. Sasa kama tunatafuta dola alafu tunakwenda kununua mafuta badala ya kutengeneza namna ambayo tutafanya gesi yetu iweze kutumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ndio jambo nimenamuomba Mheshimiwa Mwigulu, unapokuja hapa, hebu tueleze kwa nini umeweka hii gharama tena sasa? Badala ya kuacha kwanza angalau watu wahamasike waweze kuwekeza huko, ndipo baadaye sasa tukiona kwamba ina manufaa tuone namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo tutapata wateja wengi kama tutatoa ruzuku na tutaweza kuwasaidia wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatengeneza ajira kubwa sana hapa nchini kwa sababu tutakuwa tumewafanya vijana wetu wamepata nafasi ya kuweza kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala la kushukuru wizara imeweza kusikia kuongeza kikokotoo ambacho wananchi walikuwa wanapiga kelele kwa muda mrefu. Japo mmeongeza kutoka 33 kwenda kwenye 40 na ile kwenda 35, lakini mimi hoja yangu iko hapa. Kuna wale wastaafu ambao walishakuwa wamepata kiinua mgongo chao na wanalipwa kila mwezi, hawajawahi kubadilishiwa, wanakwenda na kiinua mgongo kile kile. Nchi za wenzetu unaona kwamba Nchi wanavyopandisha kima cha chini na pensheni inapanda. Kwa hiyo unakuta kwamba yule ambaye amestaafu na yeye ananufaika na kuishi kwa wakati huo kama wanavyoishi wengine, lakini mtu anakuwa na kiinua mgongo kile kiko vile vile miaka nenda miaka rudi. Mtu alistaafu akiwa mweka kila mwezi kubwa kuliko yule na hakuishwi kitu chochote. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara iweze kutekeleza na ofisi Wizara ya Mipango iweze kuweka kwenye mikakati yake kuhakikisha kwamba hawa waliokwisha staafu mnapouisha mishahara, mnapouisha masuala mbalimbali, muwakonside, kwa sababu ni watu waliofanyia kazi nchi hii, wameitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa, na mpaka sasa hivi bado tunawategemea kwa sababu ni wazee ambao bado wanatupa busara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi walijenga nchi kwa busara kabisa, tunaomba muwafikirie hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka huwa tunapitisha bajeti hapa za wizara zote ambazo zinaomba. Tukishapitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kutakuwa na matumizi ambayo tumeyapitisha. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kuna Wizara ya Maji, Ujenzi na kadhalika. Lakini kinachosikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, wakandarasi mbalimbali ambao wanafanya kazi maeneo tofauti wamekuwa hawalipwi fedha, na hilo kwa kweli ni janga. Ukiangalia kabisa wakandarasi wa Wizara ya Maji wengi hawajalipwa, kwenye ujenzi huko TARURA hawajalipwa, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kutowalipa wakati tumetenga bajeti hamfanyi sawa, kwa sababu kunakuwa na malimbikizo ya riba ambayo hayo malimbikizo Mheshimiwa Mwenyekiti yanakuja kuathiri sasa kwenye bajeti zetu, na hatimaye Watanzania wanakwenda kuwa na hali ngumu ya maisha kwa sababu fedha zinakwenda kutumika kulipa riba wakati tulitenga fedha hapa. Sasa waziri anapokuja kuhitimisha atuambie kwa nini tunatenga pesa alafu zile pesa haziendi kulipa hizo certificates ambazo zinakuwa ziko raised. Na tulikuwa tukisema hapa, anasema fedha zipo hawajaleta, lakini inaonyesha kwamba certificates nyingi zimekwenda na hawajalipwa pesa. Kwa mfano, taarifa ya CAG Mheshimiwa Mwenyekiti inasema hivi kwenye matokeo ya ukaguzi wa kiufundi kuhusu usanifu wa usimamizi wa miradi teule ya usambazaji wa maji. Jumla ya miradi mikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa na mikataba ya jumla ya bilioni 110.7. Hiyo ni miradi mikubwa na ilikuwa na fedha za Marekani milioni 523.84 na euro milioni 52.44. Ukaguzi ukabaini wizara haikuwa na mipango kabambe ya kuwezesha utekelezaji. Hiyo wizara haikuwa na mipango kabambe. Sasa hii imepelekea kuwa na gharama kubwa za riba katika utekelezaji wa mikataba yake. Na katika kuongezeka imepelekea gharama za miradi kuongezeka kutoka dola za Marekani milioni trilioni 1 ya Kitanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ucheleweshaji wa wakandarasi wa usambazaji, kwa mfano nachukulia mfano mmoja tu wa mradi wa usambazaji wa maji wa Arusha unaitwa Orekesment, ambao aliomba kulipwa riba ya jumla ya shilingi milioni 728.6 na dola za Marekani 284,546.9. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hizo fedha zingeweza kwenda kutekeleza miradi mingi ya zahanati zetu, vituo vya afya vyetu, kwenda kutekeleza miradi shule ya shule, kwenda kutekeleza miradi ya kuwapa taulo za kike watoto wetu. Hizo pesa zingekwenda kule, lakini huyu anaomba hivyo, lakini kwenye mradi kule kwenye bajeti tulitenga na hakupata.
Na aliraise certificates. Kwa hiyo tukiangalia hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana unaangalia IMF imesema kabisa tunadorora kupata uchumi unaotakiwa kwa sababu ya kutokusanya vizuri mapato ya ndani na kutosimamia fedha ambazo zinatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni kosa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba waziri akija atuambie. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine mimi nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa serikali kufanyia marekebisho kipengele cha 18 ukurasa wa 82 cha jedwali la msamaha wa kodi linalojumuisha magari pamoja na vifaa vinavyotumika na jeshi la wananchi. Tulizungumza sana hapa, tunashukuru serikali imefanyia kazi vifaa vile kwa sababu ni mazao ya kijeshi, ni vyema vikafanyiwa hivyo, kulikuwa na shida. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante sana.